Kwa majina naitwa Zahor Rashid Hanuna, ni mtiania ndani kwenye jimbo la Bumbuli, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, ambaye nashukuru kabisa kwa moyo wangu wa dhati kwa kupata nafasi ya pili ambao wajumbe waliweza kufanya. Lakini mimi binafsi nishukuru kwanza kabisa kamati kuu na maamuzi ya kamati kuu nimeyapokea kwa moyo mkunjufu kabisa, na kusema kabisa kwamba nitaonyesha ushirikiano wa hali ya juu kabisa kuhakikisha kwamba tunapambana na mteule aliyeteuliwa ndugu yangu Injinia Ramadhani Singano, kuhakikisha kwamba mwezi wa 10 huu tarehe 29 tunashinda kwa kishindo kabisa. Oktoba tutatiki. Lakini pia bila kusahau ndugu zangu ambao ni wanabumbuli, wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Bumbuli, ambao waliniunga mkono katika kipindi kile cha kura za maoni. Na katika kura za maoni ilikuwa kila mmoja anaruhusiwa kuwa na mtu anayemtaka, lakini baada ya pale maamuzi ya vikao ndiyo yenye kumaliza yote hayo. Na mwisho wa siku, baada ya maamuzi ya vikao, yule atakayeteuliwa anakuwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na makundi yote yanakufa na kuwa wote wanachama cha Chama cha Mapinduzi na kupambana kwa ajili ya kuweka dola kupitia mgombea aliyeteuliwa. Mimi binafsi kama Zahor Rashid Hanuna ninatoa rai kabisa na niwaombe wanachama wenzangu wa jimbo la Bumbuli waunge mkono uteuzi uliotoka kutoka kamati kuu, na pia wote kwa pamoja wale walioniunga mkono tuungane wote, tuwe na kundi la Chama cha Mapinduzi, sio makundi. Kwa hiyo binafsi navunja kundi, naomba kabisa wale wenzangu wote walioniunga mkono ndani ya jimbo la Bumbuli kata 18 wote kwa pamoja tumuunge mkono aliyeteuliwa, na kwa pamoja tukahakikishe kwamba tupambane usiku kwa mchana, tuhakikishe kwamba ndugu yetu aliyeteuliwa anashika dola. Lakini pia nisisitize kabisa, ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, maamuzi yetu ya chama ni yale ya vikao, na yakisha toka haturuhusiwi wala hatupaswi kufanya mijadala aina yoyote. Tunachopaswa sisi ni kuunga mkono chama na kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi Oktoba. Niwaombe wanabumbuli, Oktoba tunahakikishe kwamba tunatiki na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ndugu yangu Injinia Ramadhani Hamza Singano wanapata kura za ndio za kishindo na kuhakikisha kwamba jimbo zima tunapata kura za kutosha na ushindi uliokuwa wa mfano katika majimbo yote ya Tanzania. Ikibidi tuongoze kabisa kwenye jimbo letu. Nitoe wito kwa wanachama cha Mapinduzi katika majimbo yote ya Tanzania bara na visiwani. Inawezekana kuna makundi kwenye maeneo mbalimbali, na kama nilivyokwisha sema kwamba kipindi cha kura cha maoni unaruhusiwa kumpenda unayemtaka, lakini baada ya kuteuliwa tunakuwa na mgombea mmoja kwenye jimbo, lakini kwenye urais pia tunakuwa na mgombea mmoja. Niwaombe, nitoe rai wenzangu kule kwenye majimbo mengine, kama kuna kundi lolote, ninaomba kabisa tuachane na makundi, tuwe na kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba wote Oktoba 29 tunatiki, twende tukapata ushindi wa kishindo ambao tutaenda kushika dola ili tuweze pia kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kudumu kama ilivyo sasa.